Bwana Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa. Ni neema tena iliyoje ambayo Mungu ameshaiachilia ndani yetu, na ndiyo raha ya kuishi katika neema, na ndiyo furaha ya sisi kufurahia haki ambayo Mungu alishaitoa kwa sababu ya mauti yake. Alikufa akiwa hana dhambi na akawafia wenye dhambi ili kusudi wenye dhambi waishi katika haki. Na wewe ni mmoja kati ya hao watu. Kama sio wewe, basi tafuta haki hiyo kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa siku ya leo nataka tuweze tukaangalie kitu kinachoitwa ni mada fupi ambayo inahusu ushauri kwa vijana, ushauri kwa vijana ambao wapo kama mimi au wadogo kwangu au wakubwa kidogo kwangu, lakini ni vijana, hasa wale ambao ni wanafunzi. Ushauri kwa vijana, wanafunzi ambao wapo vyuoni na wanategemea kumaliza chuo au kuhitimu masomo yao hivi karibuni. Yako mambo ambayo wanatakiwa kuwa aware nayo au kuyafahamu. Sasa kama wewe ni miongoni mwa hao watu au yupo kijana mdogo wako au nani yako na umeweza kusikia haya, basi inaweza ikawa faida kama unaweza ukampelekea. Funika macho na niombe. Mungu mteule, Mungu uliye mkuu, Mungu mkombozi, Mungu mwenye uhakika na maisha yetu, ambaye unajua jinsi tunavyokwenda na jinsi tunavyotoka. Tujalie watoto wako tuweze kuelewa, na wale ambao wanaenda kusikia, Mungu wajalie waweze kuelewa sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka. Kwa jinsi hii ya hawa wanafunzi ambao wako mavyuoni na wanatamani kusikia juu ya kweli, juu ya maisha ya kwao ya sasa na yale ya baadaye. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Kwa hiyo nimetangulia kusema inawezekana wewe ni mwanafunzi au una ndugu yako ni mwanafunzi, unaweza pia ukazungumza naye kwa habari ya vitu kama hivi au ukashare naye akaweza akasikiliza au akatazama video hii na akajua ni kitu gani ambacho ni kizuri au kitu gani kibaya kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Yako mambo kadhaa ambayo nimeyaweka hapa yakiwa ni moja kati ya challenge ambazo zinawakumba sana hawa wanafunzi hasa walioko vyuoni. Jambo la kwanza nataka tutazame kitu kinachoitwa hofu. Hofu inawezekana ikawa inawasumbua watu wengi kulingana na situation ambazo zinatokea kwenye maisha, ukajikuta tu ghafla kitu kimejitokeza fulani, halafu hofu imekuja na inaanza kukupa shida. Lakini maandiko yameshatuonyesha jinsi ya kuzishinda hizo hofu. Sasa kwa wanafunzi, kwa nini nasema hofu kama shida ambayo inawasumbua sana au imekuwa mzigo sana kwenye maisha yao? Na nimeliona sana hili jambo kwa sababu na mimi pia nilikuwa mwanafunzi na niliona nikatoka, na hasa hawa wanaotoka sasa kwenye vyuo afu wanaingia mtaani, iko hofu ambayo huwa inawakumba sana, hasa ile inayoitwa hofu ya maisha baada ya shule. Maisha baada ya shule, unakuta mtu anakuwa anawaza, anasema sijui inakuweje, kwa sababu anapokuwa shuleni anakuwa anaambiwa, anakuwa anajazwa kitu kinaingia ndani yake kwamba labda mtaani maisha ni magumu, au mtaani kuna hivi na hivi mtaani. Kwa anapokuwa anajua tu kesho ndo naenda kumaliza, anakuwa anapata shida, anaona kama ninaenda kuteseka, siendi tena kufurahia. Wakati maandiko yanasema sisi tu watawala, tu wafalme, tunatakiwa tutawale na tuwe na nguvu, tusiwe na hofu. Na hofu inapokuja, kwa sababu huwezi ukaizuia kabisa kwamba isitokee kabisa, isije, itakuja, kwa sababu hata maandiko ukisoma Zaburi 4:4 inasema muwe na hofu. Kwa kumbe inatakiwa tuwe na hofu, lakini msitende dhambi. Na namna ya kuitoa hofu imeshafunuliwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 18 kwamba pendo la Mungu likijaa ndani yako linaweza likaitoa hofu. Hofu inasukumwa nje, kwa unakuwa tu ni mtu ambaye upo huru. Sasa kwa wanafunzi, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaogopa kwamba sijui itakuweje nikimaliza chuo, pengine mimi nitaenda kuteseka, hapana, sio kweli. Maisha ya mtaani ni maisha tu ambayo ni mazuri, inategemeana na wewe kama mwanafunzi ulijipangaje ulivyokuwa mwanafunzi, ulivyokuwa unasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka unafika mwaka wa tatu, umejipanga panga vipi? Ni namna gani umejiweka kwa ajili ya kuyakabili maisha ya baadaye? Kama hujajipanga kwa chochote, inakuwa ni shida sana kwako. Lakini si kwamba ndo shida ndo ufe kwa hofu, hapana. Yako maisha baada ya kumaliza. Unaweza ukamaliza chuo na ukaomba kazi, neema ya Mungu ikawa pamoja na wewe ukapata kazi. Lakini unaweza usiombe kazi au ukaomba kazi ukakosa. Lakini uwezi ukaishia tu hapo kwamba ufe na ufe kwa sababu ya hofu ambayo inakutesa. Yako mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya na yakakusaidia. Bwana asifiwe, na utaenda kuyaona. Ili jambo la hofu ngoja niliache kwanza, lakini tuangalie jambo lingine la mahusiano.
Mahusiano yamekuwa ni changamoto sana kwa wanafunzi walioko chuo, iwe ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili au mwaka wa tatu, wanaomaliza, imekuwa ni shida sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kiko kule ndani, ni roho. Na haya mambo Mungu alishayaumba kwanza katika roho, kwa yako kiroho zaidi. Roho ikisha kuingia ambayo inaendana na hayo mambo inaweza ikakutesa, na kwa sababu inakutesa hauwezi ukatoka, kwa sababu lazima uingize roho nyingine, na hiyo lazima kwanza damu ya Yesu ihusike kwanza, na kama haujaikaribisha maanake utaendelea kuteseka. Watu wanateseka, wengine mavyuoni wanaolewa wakiwa chuoni, mwingine anaolewa siku mbili, mwingine wiki, mwingine mwezi, mwingine semester nzima, mwingine mwaka mzima, mwingine nini, kwa sababu ni mambo ya mahusiano yanamsumbua. Lakini kitu hicho hakikutakiwa hata kwenye utaratibu wa Biblia hakipo kwamba mtu olewe wiki, olewe sijui semester, sijui olewe nini. Ni kwa sababu tu ya mindset za vijana ndio hazijakaa vizuri. Mapenzi ya Mungu kuyatanguliza hayapo. Na kwa sababu hiyo haya mambo yanaweza kukusumbua. Hata ukimaliza chuo utateseka, kwa sababu ilivyokuwa chuo, kwa sababu chuo ni maisha ya utu uzima ambayo inatakiwa uishi kiutu uzima. Kwa kama wewe hujajua kama upo chuo ni mtu mzima, ukiishi kitoto, unavyoingia mtaani utabaki kuwa mtoto. Haiwezekani kwamba eti ghafla tu ukiingia mtaani utakuwa mtu mzima. Utu uzima upractice kuanzia pale. Kwa kama uliishi kizembezembe tu ukawa unaongozwa na hisia tu za kimahusiano, afu ukajikuta umepoteza, unaingia mtaani, unatamani tena mahusiano yawe kwa namna fulani fulani, unakuta yanayumba au ndo yanavurugika, unakuta unapata shida. Watu wengi wanapata shida haya mambo. Ninapoyaongea usifikiri labda naongea tu, lakini watu wanapata shida. Lakini unaweza ukavuka katika hiki kipengele. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 18, nataka tusome kabisa uone. Mwanzo sura ya pili 18. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini 20 anasema, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila wanyama wa mwitu, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliutoa kwa Adamu. Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Nini nataka kusema? Nataka kusema hivi, mahusiano yasikusumbue. Ukiwa chuo yasikusumbue, ukimaliza chuo yasikusumbue. Kwani kwa sababu hicho kitu hakitakiwi wewe kikuongoze. Wewe unayo mamlaka ndani yako ambayo inatakiwa wewe ndio uongoze katika roho, uongoze hivyo vitu. Ukiona vinakuongoza vitakupa shida. Na kama uko ndani ya hili jambo linakusumbua, tafute Mungu, kwa sababu Mungu ndo ambaye anaweza kukurekebisha kwa damu yake. Kwa nini nimesoma hiki kitabu? Kwa sababu wale ambao mna maswali mengi kuhusu mambo ya mahusiano, Mungu ndiye anaweza akakuletea mke wewe kijana wa kiume. Mungu ndiye anaweza akakupeleka kwa mume wako wewe binti wa kike. Sasa inategemeana wewe una mahusiano gani na Mungu. Vijana wako ambao wanapata shida, unakuta amewatengeneza watu hata 20 au 5 au 7, anatamani miongoni mwa hao wanawake 5 au 6 au 7 mmoja wapo au wa kwake. Lakini yote hii inakuwa ni shida. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali amekwama, hajui kwamba wakati huo yeye yuko usingizini. Ukishakuwa usingizini huwezi ukaona, na kwa sababu huwezi ukaona unahitaji msaada wa mtu mwingine akuonyeshe. Na ndio maana Mungu anasema alimpiga usingizi mzito Adamu, ili kusudi katikati ya ule usingizi Adamu ahitaji msaada wa Mungu. Na unapohitaji msaada wa Mungu, Mungu ndo anayekuletea, kwa sababu wewe huwezi ukaona ukafika mahali pale. Sasa vijana wengi wapo kwenye usingizi alafu wanataka mke. Yupo kwenye usingizi anataka mke. Kwa utakuta amekusanya wako watano, na Mungu hampi mtu wake watano au saba. Hapana, si kweli. Kwa sababu akufanana na wewe atakuwa ni mmoja tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa usingizini usipapalike, mtafute Mungu akusaidie, utampata mwanamke mzuri tu. Lakini binti wa kike na wewe kumbuka, wakati unaofinyangwa yule ambaye unamtafuta, kumbuka kule ameshapigwa usingizi. Na kwa sababu wewe upo kwenye kufinyangwa, usianze kutembea tembea kutafuta si vitu gani hapo. Wewe upo kwenye kufinyangwa, kaa tulia, Bwana atakupeleka. Mwingine anasema sasa nikae tu, watakuja tu hapa, utafanya nini? Tafsiri ya Mungu kukupeleka kwa huyo mtu, maana yake Mungu atakutengenezea mamlaka yako ya kifalme, kwa sababu una ufalme ndani yako.
Mamlaka yake Mungu itaingia ndani yako kukusaidia, kukuonyesha kwamba ufalme wa Mungu ni furaha, amani na haki. Kwa kuna kitu kitakuwa kinatokea, utajua tu kwamba huyu ndiye mume wangu, huyu ndiye mke wangu. Ziko njia zingine nyingi, lakini utakuja upate hicho kitu. Kwa usiteseke kwa habari hiyo. Bwana asifiwe. Jambo lingine nikiachana ila mahusiano, jambo lingine ni maandalizi tu ya kawaida. Maandalizi imekuwa changamoto, vijana wengi hawajiandai kuyakabili maisha ya mtaani, hawajiandai kabisa, wanakuja kushtuka nyakati za mwisho. Niliwahi kutana na mtu ambaye alikuwa rafiki yangu, aliniambia kwamba mimi maandalizi yangu ndo naanza kuyafanya, ilikuwa mwaka wa mwisho. Anasema bomu hili ndilo ambalo naweza nikalitengenezea kidogo nipate chochote kwa ajili ya nini, ya maisha kuyaanza baadaye. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, kwa sababu mimi jinsi nilivyokuwa naangalia niliona itakiwa aanze mapema sana, kwa sababu kule mwishoni kunakuwa na mambo mengi kiasi cha kwamba yeye inaweza ikapotea. Na kweli ikawa hivyo, hela ikawa inahitajika hapa na hapa, mara graduation, mara sijui nini, mara sijui vitu vidogo vidogo, hela ikaisha, ikabaki kidogo. Anaingia mtaani, mambo ni magumu. Kwa nini maandalizi alianza mwishoni? Unakumbuka shuka wakati usiku umeshakuisha, ni asubuhi, ni changamoto. Kwa hiyo maandalizi yanatakiwa yaanze mapema zaidi, kisaikolojia, kifedha, lakini pia na kiimani, kwa sababu haya mambo yanaendeshwa pia kiimani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maandalizi, weka maandalizi vizuri. Kama yako vizuri, Mungu akusaidie, nenda. Kama yako vibaya, ni shida kwako, lakini usiwe na hofu. Mungu anafanya njia. Mshango unamaliza tu, unaomba kazi unapata, unanyoka. Hujapata, kuna kitu kingine ninachotaka kukwambia. Jambo lingine, ukishindwa kabisa, hofu imekukumba, uelewe cha kufanya, tafuta shauku ya moyo wako. Passion yako ni nini? Kitu gani ambacho yani moyo wako unapenda sana hicho kitu, kikifanya unaona yani hiki ndio chenyewe, hiki ndio chenyewe. Hicho kitu kwa sababu ni cha kwako, hebu kifuate hicho, kianzishe, kitekeleze, kifanye. Ukifanya hivyo ni rahisi sana, kwa sababu kitu unachokipenda hata ukifanye vibaya, ukifanye kwa namna fulani, uone kuna maumivu ndani yake, sio kuna vitu gani, huwezi ukaumia kiasi cha kukata tamaa. Utakuwa unajisukuma tu kwa sababu unakipenda. Na ndio maana watu wako tayari kutoa gharama, atoe hela mfukoni, hata kama hana hela, anatoa hela ili kusudi akifanye kitu ambacho anakipenda, yaani yeye anafurahia, haoni kama anapoteza hela. Lakini mtu ambaye amelazimishwa kukifanya ambacho hakipendi, afu kamwambia toa hela, ataumia sana na atatamani hata kesho asifanye. Kwa hiyo tafuta kile ambacho unakipenda, hicho ambacho unakipenda kifanye, na ukikifanya matokeo yapo tu, Mungu atakusaidia. Weka maombi, omba sana, atakusaidia. Watu wanaanza taratibu, si kila mtu ataajiriwa, wengine hawataajiriwa. Tushangaa huyo aliyefuata shauku yake ndio hiyo hiyo inamsaidia na mtoa, na anafika hatua nzuri, afu anafika hatua hatamani hata kuajiriwa. Lakini simaanishi kwamba ajira mbaya ni nzuri, fanya hivyo, lakini nataka kukuondoa hofu ambayo iko ndani yako. Jambo lingine, connection. Tafuta kuwa karibu na watu mbalimbali, iwe ni msaada kwako kukusaidia ili ufike hatua ambayo ni nzuri. Tafuta kuwa karibu na watu mbalimbali. Hao watu watakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka jambo moja kwenda jambo lingine, kutoka mahali hivi na hivi, kwa sababu wao wamepita na wanayo experience kubwa, wana uzoefu mkubwa wa mambo na ufahamu mkubwa sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kukufundisha na kukutoa mahali na kufikisha mahali pengine, na kwa sababu hiyo utajikuta ghafla ndani ya hao watu unapata kitu, na kwa sababu umepata kitu itakuwa ni rahisi sana kwako kuyaishi maisha. Bwana apewe sifa. Ni mambo machache tu, lakini kumbuka jambo kubwa sana, muombe Mungu. Kule nilishasema kwamba Mungu akikaa ndani yako, kwa sababu yeye ni upendo, anaifukuza hofu, anaitoa nje. Na kwa sababu ameitoa nje hofu, maanake maisha yako sasa yanakuwa yako peupe, na kwa sababu yako peupe, utafanya vitu vyako peupe peupe, na ni rahisi kufanikiwa ukiwa peupe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hofu iwe mwiko kwako, utashinda. Mahusiano, ushinde hicho kipengele. Ukiona ushindi, ujue mambo yako ya mwili ndio unaoyatanguliza, vipaumbele vyako ni mambo ya mwili. Lakini ukiona unaelekea kushinda, ujue umemtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo kama utakuwa na swali utauliza, lakini vitu kama hivi Mungu ukimtanguliza anaweza kukusaidia. Maandalizi, hilo ni jambo la muda mrefu, lakini shauku yako ni kitu cha muhimu sana. Jambo lingine, network, marafiki, connection ni kitu cha muhimu sana. Unaweza ukafanikiwa na Mungu akujalie, akusaidie na ufike mahali ambapo unapataka. Na kwa neema hii nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni neema iliyoje Mungu lia, asante kwa ajili ya majira haya.
Ni neema kubwa ambayo umeiachilia mwenyewe kwa mapenzi yako, ya kwamba watoto wako waweze kujifunza na kupokea kitu ambacho umekijalia mwenyewe, ya kwamba tunatakiwa kujifunza haya na kuyaishi kwa ushindi ulio mkubwa, kwa sababu wewe Mungu unatupenda. Tujalie watoto wako pamoja na wale ambao wanaenda kusikia na wale ambao wanafuatilia kwa njia hii ya mtandao, ili utukufu wako Mungu uwe mkubwa sawasawa na vile Mungu unavyotaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami Mungu ninaomba ibilisi shetani na kila kusudio baya kutoka kwa mwovu litakapojisogeza kwa ajili ya kuharibu lisipate nafasi, bali katika ushindi wote Mungu aliye hai, wewe ushindie zaidi ulimwengu, maana wewe ndiye msaada katika kushinda kuliko zaidi ya kushinda. Katika jina la Yesu naomba haya huku nikishukuru, amen. Mungu akubariki sana. Karibu sana kwa.